Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Mbele yetu kitabu Wadhaifu Shahr Ramadhana, mwandalizi ni Muhammad bin Suleiman al-Muhanna. 20 ukurasa. Aswaimuna ala tabakatain, wanaefunga wako aina mbili, wako katika tabaka ngapi? Mbili. Idahuma, moja katika hizo mbili, man taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu lillahi yarju indahu iwadha dhalika fil janna. Kuna ambaye ameacha chakula chake, kinywaji chake, matamanio yake kwa ajili ya Mungu, akitaraji mbele za Allah fidia au badali ya hicho fil janna, wapi? Peponi. Fahadha qad tajara ma Allah, huyu atakuwa amefanya biashara pamoja na Mungu, wa amala, na atakuwa amefanya muamala naye. Wallahu ta'ala la yudhi'u ajra man ahsana amalan, na Allah subhanahu wa ta'ala apoteze malipo yale ambayo amefanya vizuri kutenda. Wala yakhibu ma'ahu man amala, wala hatakosa mafanikio mao pamoja na man, yule ambaye amalo aliyefanya muamala na Mungu. Wala yakhibu ma'ahu man amalahu, sawa eh? Wala yakhibu, wala hatakosa mafanikio ma'ahu, pamoja akiwepo na Mungu, man, yule ambaye amalo aliyefanya muamala naye. Bali yarbahu alayhi a'dhama ar-ribhi, bali yarbahu, atapata faida a'dhama ar-ribhi, faida kubwa. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lirajulin, Mtume alimwambia mtu mmoja, innaka lan tada shay'an ittiqaa Allahi, si ndivyo? Wewe hutoacha kitu kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, illa ataka Allahu khairan minhu, siku Allah atakupa khairi. Sawa. Kharajahu al-Imamu Ahmad. Fa hadha saimu yu'ta fil janna ma shaa Allah, huyu mfungaji atapewa peponi anachokitaka Mungu, min ta'ami wa sharabi wa nisaa, na wanawake. Qala Allahu ta'ala, kulu washrabu hania, kuleni na kunyweni ikiwa aliyekuwa ni furaha ni pongezi, bima aslaftum, kwa yale mliokuwa mmetanguliza, fil ayyam khaliya, katika yale masiku yaliyopita. Qala Mujahid wa ghairu Mujahid, na wengine wamesema, nazalat fi saimina, aya hii iliteremka kwa ajili ya wanaohusu watu gani? Wanaofunga. Wa fi sahihaini an nabii qala inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyanu, peponi kuna mlango unaitwa Rayyani, yadkhulu minhu as-saimuna. Rayyani ni kule katika kini, sawa eh? Wataingia katika mlango wale ambao wanaefunga, la yadkhulu minhu ghairuhum, hawataingia kupitia mlango wengine. Fi riwayatin fa idha dakhalu, pindi watakapoingia kupitia mlango ughulika, unafungwa, weka kufuli hapo. Fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, man dakhala minhu, atakayeingia shariba, kunywa kinywaji, wa man shariba lam yadhma'u abadan, hataweza kupata kiwi tena milele. Man taraka lillahi fi dunya ta'ama, na yeyote atakayeacha kwa ajili ya Mungu katika dunia, akaacha chakula, wa sharaba na kinywaji, wa shahwa na matamanio, muddatan yasira, muda mfupi tu, awadhahu Allah, atampa fidia Mwenyezi Mungu, atampa badale Mwenyezi Mungu ndio mbele zake, ta'aman wa sharaban, chakula na kinywaji, la yanfadu, ambacho hakitoisha, wa azwajan la yamutna abadan, na wanawake ambao hawawezi kufa. Muhurul uri, mahari ya mahurlaini, tawalu tahajjudi, ni urefu wa tahajjudi. Sawa, tahajjudi zile ibada za usiku. Anayefanya jitihada mtu hapo zikafika mahali zikaambiwa tahajjudi. Umeelewa vizuri eh? Hata kuna sijui kuna swala sijui inaitwa swala tahajjudi, sijui kitu gani unasikia. Hakuna jina la hivyo isipokuwa imepachikiwa jina hilo kwa sababu ya zile jitihada zilizofanyika. Nakumbuka hivyo nadhani, kama hapana mtafanya tafiti kwenye yale tuliyosoma. Wa huwa hasul, na hilo la tahajjud huwa linapatikana fi shahr Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, akthara zaidi min ghairi, kuliko mwezi mwingine. Mayurid mulkal jinani, yeyote atakayehitaji kuimiliki pepo au falme wa peponi, faliyada anhu tawani, si ndiye? Ni aache kuepukana na yeye, ni aache yeye uzembe, sawa, au vivu. Waliyakun fi dhulmati llail, na asimame katika giza la usiku, ila nuri alqur'ani, kwenda katika nuru ya Qur'ani, kwa maana kuisoma Qur'ani, sawa. Wala yasul sawman bisawmin, na asifungue katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, aunganishe saumu kwa saumu, kwa maana afunge mpaka amalize, ndio anachoashiria. Ila hadha al-aisha nini, inna hadha al-aisha, hakika maisha haya fani ni yenye kuisha, haya tulionayo duniani yenye kunini, Nenye kuisha. Innamal aishu jiwarullahi, hakika maisha bana iliyo na starehe ni kuwa ujirani na Mungu kwa kupata yale aliyokupatia kheri, fi daril amani, katika nyumba ya nini ya amani peponi. Atabakatu thania min aswaimin, tabaka ya pili katika hao wafungaji, mayasumu fi dunya amma siwa Allah, kuna ambaye anayefunga duniani asiyo kwa ajili ya asiyokuwa Mungu, kuepukana asiyokuwa Mungu. Fayahfadhu rasa wama hawa, anahifadhi kichwa pamoja na kile kilichokusanywa na kichwa kilicho, yani kichwa imekikusanya pua nini, si ndivyo? Anahifadhi tu vile. Wayahfadhu albatna, anahifadhi tumbo, wama wa, na kile kilichokusanywa na tumbo mle ndani, sawa. Wayadhkuru almauta walbila, anataja au anakumbuka kifo na kuoza. Wayuridu alakhirata fayatruku zinata dunya, anaacha pambo la kidunia, sawa. Fayatruku zinata dunya fahadha aidu fitrihi yawma liqai rabbihi wa far'ihi binini biruyati, si ndivyo? Tutakuwa tumeipata kweli sentensi eh? Huyu sherehe yake itakuwa ni kule kufuturu tu. Fahadha aidu fitrihi, kwamba huyu sherehe yake itakuwa ni kule kufuturu tu, yauma liqai rabbihi wa far'ihi biruyati, sawa. Man sama an shahawatihi fi dunya adrakaha ghadan fil janna, yote atakayefunga kuepukana matamanio yake duniani atayapata hayo kesho peponi. Wa man sama amma siwa Allahi faiduhu yawma liqai, sawa. Idi yake kuja kusherehekea ni wapi? Huko, sawa. Man kana yarju liqaa Allah, yote anayetaraji kukutana na Allah, fa inna ajala Allahi laati, si ndivyo? Muda wa kufufuliwa laati ni wenye kuja, wa huwa samiul alim. Waqad sumtu an ladhati dahari kulia, hakika nimefunga kuepukana ladha za zama zote. Wa yawma liqaakum, na siku ya kukutana nyinyi, dhaka fitru siyami, huko ndio kufuturu kwa funga yangu. Ya mashara swaimina, yenye kundi la wenye kufunga, sumu liyawma, fungeni leo, an shahawatil hawa, kuepukana matamanio ya matamanio, shahawatil hawa, sawa. Tudriku Eid alfitri, ili muweze kufanikisha kuipata Eid alfitri yawm alliqa, sikutana Allah. La yatulanna alaykum alamadu bistibta'i alajal, kwamba hautorefuka kwenu nyinyi alamadu, muda zama ziweze kurefuka alaikum, juu yenu, alamadu zama, bistibta'i alajali, ndivyo kwa kudhania muda wa kifo uko mbali bado hujakaribia. Bistibta'i alajal, kudhania muda wa kifo uko mbali hujakaribia. Fina mudhama nahari asiyam, kasehemu kubwa ya mchana ufunga. Kad dhahaba waidu liqai kad iqtaraba, kwamba na idi ya kukutana imekaribia. Kwa hiyo mtu aliyefunga kwa sababu duniani atapata tu idi ya kukutana na Allah basi, sawa. Basi, lakini idi nyingine kufurahia huko peponi hamna. Boss. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema wala khulufu fami saimi atyabu inda Allah min ri'il miski. Khulufu alfami ra'iyatun ma tasaadu minhu, ni harufu ambayo inayoelea au inayopanda inayoelea min al-abkhirati, kutokana na mvuke, likhuluwi almaidati, kwa kule kukosekana tumbo, minatwami, na chakula, bisiyami. Kwa nini? Kwa kufunga. Wa hiya ra'iyatun mustakrahatun, ni harufu ambayo sio pendeza, fi mashamin nasi, katika kinusio au katika pua za watu, fi dunia, duniani. Lakini tayyibatun inda Allah, unaona hiyo inapendeza kwa nani? Kwa Allah. Haithu kanat nashiatan, mahali ambapo ilikuwa ni yenye kuzalikana, antaati, kutokana kumtii, wabtighai mardatihi, kama anna dama shahidi, kama ilivyo damu ya aliyekufa kishahidi, yajiu yauma alqiyamati, itakuja siku ya kiyama, yathabu, ndivyo itakuja siku ya kiyama, yathabu amma damu shahidi yajiu, Yawma alqiyamati yadhhabu daman, yajiu yawma alqiyamati, atakuja huyu shahidi siku ya kiyama, yathabu daman, sawa, anatiririka damu, launu launu dami, rangi yake na rangi ya damu, warihu rihu almiski, na harufu yake na harufu ya nini? Ya miski. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Tuanzie.